Ndugu mtazamaji wa Bwigane TV, tunakuja kuletea matangazo mubashara kuhusu mechi ya jana ndani ya mtazamo kwa mzee wetu mkongwe ndani ya nchi hii kwenye masuala ya mpira. Vile vile cha kuwa kiongozi wa Simba, ina maana anajua vizuri masuala ya mpira. Kwa hiyo tulitaka tupate mawili matatu kutoka kwa mzee wetu Hassan Dalali. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaykum salam.
Bana samahani mzee, unauzungumziaje mchezo wa jana?
Naam. Unajua ile mechi ya jana ni finali. Unaelewa? Mechi ya jana ni finali na vijana wamejituma sana, na kitu ambacho tulichokipata basi Mwenyezi Mungu amekuwa ameturuzuku ni hicho. Hata ingekuwaje tusingepata zaidi ya goli. Ile mipango Mwenyezi Mungu. Lakini naamini vijana wamecheza jana, wamejituma sana. Hata ukiangalia takwimu inaonekana kama wachezaji wa Simba wamecheza karibu asilimia 58. Unaelewa? Tumelenga goli karibu mara 20, unajua. Ndio, eh? Watu wale mara 8. Watu wamecheza vizuri sana. Isipokuwa sema sio niseme kwamba ushindi uliopata ni mkubwa kwa sababu hii ni nusu finali. Kumfunga mtu goli 6, goli 7 si rahisi. Unaona, tulichokipata tunashukuru Mungu. Tuna pointi 3 na goli 1. Sawa. Tukienda kule sasa ndio wao wanatakiwa sasa tufunge sema mawili bila. Ama ndio watatutoa. Lakini wakifunga 2-1 au itakuwa penalty au vipi.
Sawa, ulikuwa unawashauri vipi wachezaji kwenye mechi ijayo inayofuata ndani ya South Africa? Unawashauri vipi wachezaji pamoja na mashabiki? Walikuwa wanaona kama morali ya mechi inayofuata kama hamna ushindi, unawashauri vipi wachezaji pamoja na mashabiki?
Kwanza kwa wachezaji wote kwa sasa hivi kikosi hichi tulio ambao tumesajili, mechi za nje wanakuwa wanacheza vizuri zaidi. Tofauti miaka ya nyuma. Ukienda nje unaona kama wanakwenda kufungwa. Lakini sio hawa. Hawa wanapata ushindi mpaka nje ya nchi. Sio vizuri. Kwa hiyo hawa hawana wasiwasi. Wanachojua sisi kwenda kule kupata goli au kulinda goli letu na kuweza kumtoa yule. Na mimi nakwambia tunaingia finali.
Mzee, umesema tunaingia finali.
Tunaingia finali ndio.
Tunaingia finali.
Kabisa.
Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi kuhusu mechi inayofuata.
Wasiwasi ndio akili.
Wasiwasi ndio akili umesema. Okay jamani, kwamba tumeambiwa wasiwasi ndio akili, lakini vile vile mzee Hassan Dalali anasii kwamba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi mechi inayofuata. Anasema kwamba finali tunafika.
Ni kweli kabisa.
Na lipi la mwisho wa kuzungumzia mzee Dalali?
Mimi naomba watu ambao wana Simba wenye uwezo kutaka kwenda waende wakashangilie timu yao, na wale ambao wako South Africa, wana Simba au Watanzania wote waende wakashangilie timu yetu kule Durban.
Jamani, asanteni sana mpaka wakati mwingine.
Asante.